Na wazazi wamehimizwa kuwalinda wanao dhidi ya dhuluma za kimapenzi pamoja na matumizi ya dawa za kulevya na pombe. Mwakilishi wa wadi ya Nairobi South B, Waithera Gichege, amesisitiza kuhusu umuhimu wa kuwepo kwa ushirikiano kati ya wazazi na vyombo vya usalama ili kuhakikisha kwamba watoto wapo salama na wenye nidhamu wakati shule zitakapofunguliwa Januari mwaka ujao. Aidha, wazazi wametaka serikali kuongeza na kuharakisha utoaji wa fedha za shule, wakisema hatua hiyo itawapunguzia mzigo mkubwa wa karo.
Sasa shule zimefungwa na sasa tuko kwa long holiday ama long recess. Washughulikie na waangalie watoto wao kabisa, kwa sababu ukiangalia katika mitaa ambayo tuko nayo katika hapa South B for example, tuko na informal settlements whereby mzazi akitoka aende kazini anaacha mtoto wake bila mtu wa kumwangalia, because sometimes they might not be able to afford a house manager. Kwa hivyo wakiacha watoto bila watu wa kuangalia, kuna watu wana take advantage, and we have seen those cases in the past. Kuna watu wazima ambao wanatumia watoto wa wengine vibaya.
Ile kazi ma MCA walifanya ya kuweza kuhakikisha kwamba tunapata zile services tunafaa tupate kutoka kwa county ni kama zimeanza kurejea, kwa sababu hiyo bursary inatusaidia sana. Tumekuwa tukipitia maneno mingi hasa kwa hii mwaka, kwa sababu bila bursary wazazi wengi hatuwezi weza kufundisha, na tunaomba serikali iweke maneno ya masomo ipatie first priority.
Saa hii vile kunaendelea, maisha ni ngumu. Kuna wazazi wengi hawana kazi. Kwa hivyo tunaomba vile wanasema wanaongeza school fees, wasiongeze school fees, waweze kuweka school fees yenye wazazi wataweza kulipa. Wakati inachelewa, saa ingine mzazi kama January saa hii anaitegemea sana. Kwa hivyo saa ile inachelewa, unapata mtoto ameenda shule na amerudishwa tena. Kwa hivyo tunaomba ni wakati inafaa bursary ziweze kukuja ndio iweze kusaidia watoto wetu.
Hospitali ya Mama